Na
Labda tuanze kwenye kile ambacho nakifanya Soko Huru.
Okay.
Nyinyi mnafanya nini hasa ikiwa wewe ndo mkurugenzi au mwanzilishi?
Okay, Soko Huru tunadeal na vitu vingi sana, lakini tumebase zaidi kwenye kutafutia watu ajira, watu wenye vyeti na wasiokuwa na vyeti, lakini pia tunahusika na kutafutia watu wawekezaji.
Yes. Yes. Ndio. Yeah.
Kwa mfano mtu ana wazo la biashara, ana wazo la kufungua project au mradi fulani, lakini hajui ataanzia wapi.
Yes.
Changamoto kubwa ya wengi si mawazo. Mawazo watu wengi sana wanayo. Wengi changamoto yao ni mtaji. Kwa hiyo sisi tunahusika na kutafutia watu wawekezaji, lakini pia tunahusika na kutafutia watu masoko, tunahusika na kutoa somo la biashara. Kwa mfano mtu ana biashara yake inayumba, hapati mauzo mazuri, anaweza kupata mauzo kupitia sisi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pia kwa mtu ambaye hajafungua biashara kabisa, anatamani kuanza biashara, sisi tunaweza tukamtengenezea strategy na akaweza kufanikisha biashara yake vizuri kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Mimi si mtu mwenye elimu kubwa, by the way, si mtu ambaye naweza nikasema kwamba leo hii nataka kwenda sehemu sasa kuomba labda ajira, nitaweka vyeti vyangu pale mezani, sio kweli.
Ndio, ndio.
So mimi ni mtu ambaye nimekuzwa na mtaa, ni mtu ambaye nikikupa elimu ya biashara au nikikwambia kuhusu ajira, nakwambia uhalisia wa maisha. Mimi wanatoa elimu halisi, sio elimu ya kuandika.
Yes.
In short, sina elimu kubwa nikiona maana kwamba sijafika chuo kikuu. Kwa hiyo mimi sina degree wala diploma wala certificate.
Yes. Yes.
Yes, lakini huku mtaani ukija hata watu wanaweza kuniita profesa kabisa kwa sababu nimeshafanya vitu vingi sana na kila siku nazidi kufanya vitu vingi na naamini hivi vitu ni elimu tosha.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes. Yeah.
Mimi na experience kubwa sana ya swala la ajira.
Yes.
Swala la ajira ni tatizo ambalo sidhani kama litakuja kuisha leo au kesho.
Yes.
Lakini kampuni ambazo zinatokea kwa ajili ya kusupport hii movement ya kutokomeza jobless ziko nyingi kwa sasa, lakini tunamshukuru Mungu sisi ndo kampuni namba moja kwa sasa, kampuni ambayo inahusika na kutafutia watu ajira. Kwa hiyo kuna awamu nyingi sana za watu ambao wamehitimu, lakini mpaka leo hawajafanikiwa kuingia kwenye ajira. Na si ajira za serikali peke yake. Kuna mtu mwingine anaweza kuambia nimeajiriwa sehemu nyingi lakini sijawahi kuingia serikalini. Kuna watu ambao hata hizi nafasi za private companies na hizi taasisi mbalimbali hawajawahi kupata. Kwa hiyo sisi tunaamini katika hii movement ambayo tumeianzisha itaenda kusaidia watu wengi sana.
Unaposema nyinyi ni namba moja, unatumia kipimo gani kuweza kujua kwamba nyinyi labda mko nafasi hiyo namba moja, ikiwa unatambua kabisa kuna wapinzani na watu wengine?
Unajua research huwa haidanganyi, sawa? Mimi nimefanya research kwa wateja wetu wengi sana. Wateja wetu wengi sana ambao wamefanikiwa kupata ajira kupitia sisi, wanasema mlikuwa wapi?
Yes.
Si kwamba kampuni ambazo zinahusika na utafutaji ajira hazikuwepo, zilikuwepo, lakini nadhani tunatofautiana itikadi, tunatofautiana namna ya ufanyaji kazi, tunatofautiana ubunifu. Kwa hiyo sisi tumekuja na ubunifu tofauti kabisa. Nadhani kwa mfano sisi tuna gari la ajira ambalo hili gari kazi yake tukisikia popote pale kuna ajira tunakimbilia.
Ndio. Yes.
Kama tukisikia sehemu kuna kiwanda kinajengwa, kuna kiwanda kinahitaji watu, kuna supermarket, kuna sheli, popote pale ambapo tunaamini kuna fursa, sisi bila kupoteza muda tunaenda pale. Kwa maana yake sisi sio kampuni inayosubiri matangazo yatoke kwamba jamani tunataka watu 10 kwa ajili ya kitu fulani. Hapana. Sisi ni watu ambao tunazifuata fursa huko zilipo. Kwa hiyo tumetengeneza wigo wa kuajiri watu wengi zaidi kwa sababu tunazifuata fursa, tunaenda kuongea na waajiri kabla hata hawajatangaza vacancy. Sina kwa tayari tumeshazipata zile tenda za kusupply wafanyakazi. Kwa through that tunaweza kukuambia kwamba sisi ni namba moja. Mpaka sasa hivi ninavyoweza kuongea na wewe, kila utapohoji jobless 10 na uhakika jobless 7 watakuwa wanafahamu Soko Huru. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio.
Na wakati yao watakuwa wazifahamu platform zingine.
By the way, kwanza mimi niwapongeze bwana, leo ni mnafanya kazi kubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Ninaona kwenye social media na wewe tuna kipindi kidogo kirefu tumefahamiana na tunazungumza mara nyingi.
Yeah.
So kuna vitu vingine nitauliza kwa ajili ya watazamaji waweze kufahamu na wajifunze, kwa sababu najua kuna vijana wengi wako mtaani wanatazama video hii wanatamani kuanza kitu kama ambacho wewe unafanya, lakini wanasita au pengine wanaona kwamba hawawezi kufanya.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Yeah.
Kuna wengine wengi ambao wanahitaji ajira, sehemu ambayo najua tutajikita muda mrefu zaidi kuizungumzia kwa sababu ndio sehemu ambayo ina changamoto kubwa.
Yeah.
Na mambo mengine mengi, wengine wanataka kuwekeza, wengine wanatafuta tenda, wengi wana vitu kama hivyo.
Yeah.
So tutajikita kuzungumza hapo. Mnafanyeje kazi hasa kwenye swala la ajira? Nyinyi mna operate vipi mpaka kuhakikisha kwamba mtu anapata ajira? Yes.
Okay, cha kwanza sisi tupo katika engo tatu. Engo ya kwanza ni sisi ambao tunasimama kama daraja. Alafu engo ya pili ni mtu anayetafuta ajira. Engo ya tatu Ni huyu sasa mtu wa mwisho ambaye anakuja kutatua hii kesi ya sisi muunganishaji na anayetafuta ambaye tunamuita mwajiri.
Yes. Yes. Yes.
Kwa lugha ya kibiashara sisi hawa watu wote ni mabosi zetu. Kwa maanake cha kwanza sisi jukumu letu kubwa ni kujua mwajiri yuko wapi. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Kwa maanake ukikuta ofisini pale tuna timu ya digital, kazi yao ni kudeal na matangazo ya mitandaoni, kudeal na makampuni ambayo ni vigumu kuyafikia ana kwa ana.
Ndio. Yes. Yes, yes.
Maana unajua professional si vizuri kwenda kwenye ofisi ya mtu bila appointment.
Sure.
Kwa hiyo lazima mambo mengi kwenye dunia leo yanaanzia mtandaoni. Kwa maana tuna timu ambayo ina deal na kusakanya fursa za mitandaoni.
Ndio, ndio.
Tukiweza kufanikiwa kutengeneza appointment na zikakubalika, ndipo tunapoingia physical sasa. Tunaingia tunayafuata makampuni, supermarket au viongozi wengi sana pia wa siasa tunawafuata ambao wanaweza kutoa support kwenye majimbo yao sometimes. Yeah, kama una diwani atakusupport kwenye kata yake. Kwa sababu kwa mfano afisa wa mipango miji ni mtu ambaye yuko very supportive.
Yes.
Ni mtu ambaye anaweza kukuambia bwana, mimi ndo naipanga hii mipango ya miji, najua kuna sheli kadhaa zina plan ya kujengwa, najua kuna supermarket kadhaa zina plan ya kujengwa.
Yes, yes. Okay.
Kwa ni mtu ambaye anaweza kusupport kwa kukuambia kwamba nenda hapa, nenda hapa. So tunawashukuru sana wale.
Umezungumza vizuri hasa kwenye upande wa kuwatafutia ajira watu, kwa maana mmesema mnaenda kwenye hizo ofisi, mnaenda kwenye sehemu ambazo mnaona kabisa kuna fursa.
Yes. Yeah. Yeah.
Na kwa vipi, kwa sababu najua kuna mtu mwingine anatazama hapa, of course anataka kutoa ajira, najua atawacheki na mwishoni tutasema ni wapi mnapatikana.
Yeah. Yes.
Lakini kuna mtu anatafuta kazi sasa, wao utaratibu wao umeuwekaje, anawezaje kuwafikia na taratibu ni zipi ili aweze kupata kazi?
Okay, kwa watu wanaotafuta ajira, sisi tuna mfumo wetu unaitwa Fast Portal. Kwenye mfumo, cha kwanza lazima mtu ujiunge kama mwanachama. Ukishajiunga kama mwanachama, faida yake kubwa ni kwamba unakuwa tayari kwa attention.
Yes.
Kazi ikitokea muda wowote, unaingia kwenye ajira. Na kwa mfumo wa waajiri, sisi waajiri ni watu ambao tunawategemea kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo hao tunawafanyaga free kabisa. Kwa mtu akitaka wafanyakazi hata idadi gani, sisi tunamfanyia for free kabisa.
Ndio, ndio.
Tutamsaidia kufanya usaili, tutamsaidia kuhakikisha tumehakiki watu wazuri kulingana na vigezo wanavyovitaka, na tutampa hao watu.
Kulingana na mahitaji yake. Yes. Yes. Okay.
Yes, garantia kwenye ajira ni kwamba sisi tunategemeana.
Ndio, ndio.
Kwa maana yake mtu anapokuwa amejiunga kwenye mfumo wetu asidhani kwamba amemaliza, tunamtegemea yeye pia.
Ndio, ndio.
Kwa mfano kuna baadhi ya waajiri waga wanakuja ofisini kabisa, wanakuja ofisini kwa ajili ya kuchagua watu wao. Sasa unakuta kuna mtu amelipia, lakini imetokea kuna usaili, yupo Dar es Salaam, hataki kufika ofisini. Na ndio maana tuna huduma pia ya usaili online.
Okay.
Kwa mfano mtu yuko mkoani, yuko nje ya nchi pia, maana sisi tuna recruit mpaka watu ambao wako nje ya nchi.
Yes, yes.
Kuna Watanzania wengi wanaishi diaspora, wanaishi wapi?
Okay. Yes, yes.
Anatamani kurudi Tanzania, West Africa, lakini anasema siwezi kurudi kabla sijajua nitajiattach wapi.
Yes. Sikiwa sina uhakika. Yes.
Kwa hiyo sisi tunafanya pia usaili online kwa watu ambao wako mbali.
Okay. Yes.
So kupitia hiyo guarantee inatengenezwa na sisi wote wawili.
Ndio, ndio.
Sisi tunapokuwa tunatumia juhudi kubwa kuzikusanya fursa, tunataka wewe pia utumie juhudi kuziapproach hizo fursa na kuzitumikia.
Ndio, ndio. Wow. Sure.
Yes.
Iko vizuri na inaonyesha namna gani mmejizatiti kuhakikisha watu wanapata kazi.
Yeah.
Labda wakati naanza hapa nimezungumza kuhusiana na wasomi, watu wanaomaliza vyuo, lakini wenye haki ya kupata kazi na wanaohitaji kazi sio wasomi pekee.
Yeah.
Vipi kwa upande wa vigezo, ni nani ambaye nyinyi mnampa kipaumbele kuajiriwa, au ni kigezo gani kinatosha mtu kuja kuomba nafasi ya kuwa mwanachama wa Soko Huru?
Sisi kwanza hatubagui. Sisi mtu yeyote haijalishi amesoma au hajasoma, sisi tunaamini mtu yeyote ambaye ana nguvu, ana afya njema, anaweza kufanya kazi. Actually tunajua kwamba mtu ambaye hawezi kufanya kazi ni either mtu mgonjwa, mtu aliyepooza, au labda mtu ambaye ana ujauzito, lakini mtu mwenye afya njema anaweza kufanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu wote ambao wana afya njema wanaweza kufanya kazi, kwa sababu kuna aina za ajira ambazo zinamhitaji mtu mwenye vyeti. Na hata mwajiri akikwambia tu nataka watu fulani, actually hata asipokuambia unajua kabisa kwamba anahitajika hapa, lazima awe na elimu kuanzia kiwango fulani labda mpaka kiwango fulani.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna baadhi ya ajira ambazo ukisikia tu unajua hapo kwamba hapa anahitajika mtu wa kwanza, kigezo cha kwanza ni nguvu.
Yes. Yes. Yes.
Ehe, kwa kigezo cha kwanza ni nguvu.
Ni nguvu, yes.
Yeah, kwa maana yake hapa ndo unakuta wale watu ambao labda hawakufanikiwa kuingia chuo kikuu, hakufanikiwa kufika hata sekondari pia.
Ndio, ndio.
Kuna watu ambao unajua hawakufanikiwa kumaliza hata darasa la 7, lakini pia wanapata ajira kupitia Soko Huru.
Yes. Yes, yes.
Kwa Soko Huru inasaidia ajira watu wote.
Okay.
Sisi hatubagui mtu wa aina yoyote yule.
Okay.
Yes.